Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea faida ya mti huu maarufu, mti wa mavimavi. Mti huu jamani, hilo ndilo jina lake, wauita mavimavi. Naam, mti huu kama una mke au mume, mke huyo anachepuka ama ana mwanaume mwingine, kama ni mwanaume ana mwanamke mwingine, kama ni mke ana mume mwingine, na wewe hayo mahusiano hauridhiki nayo ama hauyahitaji kabisa kuyaona mahusiano hayo. Naam, nini cha kufanya? Nenda katafute mti huu unaoitwa mavimavi, kisha utatafuta yai la kienyeji, yai zuri ambalo ni safi, halijaweza kuharibika. Naam, utafanyaje? Utachukua jina la mhusika, yani jina la wale watu ambao unatamani wafarakane, wasipendane tena na mapenzi hayo yaweze kuvunjika. Lakini dawa hii ninawafundisha kwa wale wanaosumbuliwa katika ndoa tu. Kama mwingine atahusika, hana ndoa, ameamua kusambaratisha, mimi sitohusika na hilo. Mimi nimetoa kwa moyo safi kwa wale wanaosumbuliwa katika ndoa. Una ndoa yako ina migogoro, ndoa mume wako ana mtu mwingine wa nje na unatafuta namna ya kuweza kuwatenganisha watu. Tafuta mti huu unaitwa mavimavi, chuma majani yake kama unavyoona majani haya, kisha utayakausha haya majani. Naam, majani haya utasubiri siku ya Jumanne, utachoma saa 1 au saa 8. Alafu mengine yale ya unga ambao umeshautwanga, utachukua yai la kienyeji, kisha utaandika jina la mhusika, la wahusika, yaani huyo mume wako ama mke wako na huyo mtu wake. Ukishaandika utatafuta kitambaa cheusi. Kitambaa cheusi hichi utakwenda kutumbukiza chooni. Hakikisha siku hii utafunga kile kitambaa, ufunge fundo, yani ufunge kitambaa vizuri na yai pamoja na dawa hii ama huu unga utakaousaga hapa. Utatupa chooni siku ya Jumanne saa 1 asubuhi ama saa 8 mchana. Basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mahusiano hayo yatakuwa si yenye kudumu. Watu hao wataachana mara moja. Watu hao watapigana na thamani yao itashuka sana sana sana. Watu hao watakuwa wanahisi dalili za kunukiana, kila mtu anamuona mwenzake ananuka mithili ya mavi. Kwa hiyo mti huu unaitwa mavimavi. Tafuta popote ulipo mti huu mavimavi, kisha tumia. Ukiwapa hao watu watanukiana, watanukiana, mwenyewe utashuhudia. Naam. Basi mimi si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nimeona tushee katika faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.